Rusha mawe ninayakusanya, nitakavyoyarudisha kwao makombora hayo wasishangae.
Amen. Amen.
Sawa? Sasa niko niwape jambo, mimi ni nani? Yesu akataka kuambia, msikini naongea na mtu wa kawaida hapa. Yesu akamwambia kwamba akawaambia, nendeni mkamwambieni yule mbweha, tazama leo na kesho kutwa. Akasema tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya magonjwa. Leo na kesho nafanya biashara, nauza duka, nauza hiki na kufanya hiki. Yaani unasemaje? Leo na kesho nafunga mzigo na unaisha. Leo na kesho nafunga mzigo na kuuza.
Amen. Amen.
Leo na kesho ninafunga na kuomba. Leo na kesho ninafanya kazi na ninapata mshahara na nitatoa fungu la 10.
Amen.
Leo na kesho, alafu kesho kutwa nakamilika. Haleluya! Nakamilika, haleluya!
Amen.
Hey, hey, hey. Nakamilika kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa unaweza kuona mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini watu wengi waliokuwa na miaka 10, 20 iliyopita, 5, 3 iliyopita, pengine kabla hujaokoka, wanayo historia yako. Sio kwamba ile historia imefutika machoni mwao, hata kichwani mwako bado unakumbuka, hata wao wanaikumbuka, lakini Mungu amesahau. Cha ajabu, Mungu amesahau. Na hata wewe kama unakumbuka, ila Mungu yeye anasema nimefanya, nimekusamehe na nimesahau. Sio kwamba ukikaa mwenyewe kuna wakati fulani ufikiriage makosa uliyowahi kufanya, na nilifanyaga kile jambo ile siku. Ile jambo lilikuwa baya kweli kweli. Ila Mungu amesahau. Hata wenzako wanakumbuka wewe. Huyu wa hivi, wale wa zamani sasa wanaenda kusema huyu wa hivi, huyu ni hivi. Yule aliyefanyaga hivi, aliyegombana na mwalimu shuleni. Alitaka kumchoma kisu mwalimu. Unaona? Lakini leo nimeokoka, huwezi kuanza kuzungumza hayo. Huwezi kuanza kuzungumza hayo. Sawa? Ndio kabla hujaokoka shuleni, unaweka kitambaa mfukoni huku suruali iko hapo, unatembea unadunda dunda hivi. Hujaokoka unatembea hivi. Suruali iko huku, kila siku walimu wanachapa wanasema kwa tunavaa mlegesheo. Lakini leo tumeokoka, tunafunga mkanda vizuri. Haleluya. Mkanda tunafunga hata uvute suruali haishuki. Tumekaza mikanda. Amen. Mkanda umekazwa. Na pajua.
Ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ongea sauti.
Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu.
Ndio. Ndio. Antipa ni shahidi mwaminifu kabisa, anampenda Mungu, anasoma neno, anatoa zaka, anatoa sadaka, ila kanisa la Pergamo lilikuwa limejengwa karibu na kiti cha enzi cha Shetani. Maana kitu pekee ambacho kinaweza kufanya uweze kushinda mahali ambapo pana nguvu za giza baadaye zikukimbie zikuache wewe ni maombi.
Amen.
Haleluya. Sasa hao jamaa wanatoa sadaka. Wema kweli kweli. Wanasaidia wajane, wanasaidia yatima, waaminifu kweli kweli. Ila hawaombi. Ndipo saa akauawa shahidi mwaminifu.